Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Ukatili dhidi ya wanawake kwenye makazi ya wakimbizi ya Kyangwali nchini Uganda umekuwa jinamizi.
Huyu bwana wakati alikuwa na haya oa mwingine mwanamke, tulikuwa kwa usalama, tulikuwa kwa usalama kabisa. Kila kitu yote tunapangaka kwa usalama, kila kitu tunaikara kwa usalama, lakini wakati ameoa moti na waka kwangu, moti na waka.
Na leo katika kujifunza lugha ya Kiswahili, je, wajua maana ya maneno mbuku na msununu? Ambatana nami hadi mwisho. Naam, ni Alhamisi ya tarehe 5 ya mwezi Desemba mwaka 2024, siku ya kimataifa ya kujitolea kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii, na pia ni siku ya udongo duniani. Na mwenyeji wako ni mimi Assumpta Massoi kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa, NewYork, Marekani. Leo mada kwa kina inatupeleka nchini Uganda kwenye kambi ya wakimbizi ya Kyangwali kuangazia hali ya ukatili dhidi ya wanawake. Lakini kwanza ni muktasari wa habari ukiwasilishwa na Arnold Kayanda.
Asante Assumpta. Shirika la Umoja Mataifa la Afya ya Uzazi na Idadi ya Watu UNFPA leo limezindua ombi lake la kimataifa la mwaka 2025 likitafuta dola bilioni 1.4 ili kutoa huduma za afya ya uzazi zinazookoa maisha na programu muhimu za kuzuia unyanyasaji wa kijinsia kwa zaidi ya wanawake, wasichana na vijana milioni 45 kote duniani katika nchi 57 zilizoathiriwa na majanga. Mkurugenzi mtendaji wa UNFPA Natalie Kanem amenukuliwa akisema, kwa kuzingatia ombi hili la fedha, tunatoa wito kwa jamii ya kimataifa kuwekeza kwenye sekta ya afya na utu wa wanawake na wasichana waliotwama kwenye janga na kisha kusaidia mstakabali huru bila uoga na ghasia. UNFPA inasema ombi hili linakuja kwani wastani wa wanawake wajawazito milioni 11 watahitaji usaidizi wa haraka mwaka ujao wa 2025. Shirika la Umoja Mataifa la Afya Duniani WHO leo jijini Geneva, Uswisi limetangaza kutoa idhini ya awali kwa kipimo kinachoitwa Xpert MTB mkwaju RIF Atra dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu TB. Kipimo hiki pia kinaweza kupima uwezekano wa kuathiriwa kwa viua vijasumu ambacho kinakidhi viwango vya WHO. Ni kipimo ambacho kupitia sampuli ya mate kinatoa majibu ndani ya saa chache na kitaweza kuchunguza mabadiliko ya vijidudu, kiashirio kikuu cha usugu dhidi ya dawa. Na biashara ya kimataifa inatazamiwa kufikia dola trilioni 33 mwaka huo wa 2024 kulingana na taarifa mpya ya biashara ya kimataifa iliyotolewa leo na shirika la Umoja Mataifa la biashara na maendeleo UNCTAD. Ongezeko hili la dola trilioni 1 linaakisi ukuaji wa mwaka wa asilimia 3.3, linaonyesha uthabiti katika biashara ya kimataifa licha ya changamoto zinazoendelea. Ukuaji mkubwa katika biashara ya huduma hadi asilimia 7 kwa mwaka umechangia nusu ya ukuaji, wakati biashara ya bidhaa ilipanda kwa asilimia 2, lakini ilisalia chini ya kiwango chake cha juu cha mwaka 2022. Mwisho wa muhtasari wa habari.
Asante sana Arnold Kayanda kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye tutajifunza lugha ya Kiswahili, utasikia maana ya maneno mbuku na msununu. Salia papo hapo tafadhali.
Toka NewYork, sauti ya
2022年新冠疫情。
from the United Nations.
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Business must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
Naam, ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Wakati duniani kote zinaendelea kuadhimishwa siku 16 za harakati za kupinga ukatili dhidi ya wanawake, nasi tunakupeleka kwenye makazi ya wakimbizi ya Kyangwali nchini Uganda kumulika hali ya ukatili dhidi ya wanawake iko vipi kwa watu hao waliokimbia vita na je, inashughulikiwa vipi? Ili kupata majawabu, mwandishi wetu wa Uganda John Kibego amefunga safari hadi katika makazi hayo ya wakimbizi kushuhudia kinachoendelea. Kwako John.
Nilizipichaka pale pale namaliza zikatakata juna na amefika pale. Na juna na yaka hii picha na mwaraiki iko ndani.
Na mpenzi msikilizaji au mtazamaji, hiki ni kikao cha upatanishi wa mizozo ya nyumbani.
Kwenye ofisi ya kiongozi wa wakimbizi hapa katika makazi ya wakimbizi ya Kyangwali.
Unampenda mwenye anataka kumuua, aye unampenda tena?
Sasa chenye kiliacha ninakwambia ninampenda. Unasikia mama ngani nikikwambia nini? Huyu bwana wakati alikuwa na haya oa mwingine mwanamke. Tulikuwa kwa usalama. Tulikuwa kwa usalama kabisa. Kila kitu yote tunapangaka kwa usalama. Kila kitu tunaikara kwa usalama, lakini wakati ameoa moti na waka kwangu. Moti na waka.
Bwana Walter Otim Oyuki ni mwenyekiti wa wakimbizi ambaye pia ni mkimbizi kutoka Sudani Kusini.
Ukatili katikati hapa iko mingi, ndio sai namna mlifika vile wamenipata, alikuwa tuiko kwa mediation katikati ya bibi na bwana, tunakamata hiyo, iko challenge kabambe mingi sana,
Kwa siku unapata kesi kama ngapi?
na tunamaliza kesi kama tano, lakini watu tunakuwa mingi, ingine wanarudi, alafu tutafanya kesi. Sisi tunafanya kesi siku ya kwanza na siku ya nne kwa juma moja mara pili. Mingi ya kesi mwenye tunaendelea mediation yetu ni wakati kuhusu ya ukatili bibi kati ya bibi ya bwana.
Unafanya na wadau gani labda kukabiliana na shida hii?
Tunafanya pamoja na Refugees Law Project na Allied.
Okay.
Tunaiungana pamoja kuona kwamba na polisi pamoja, tunaona namna gani tunaleta usalama katikati ya bibi.
Okay. Asante sana Bwana Otimu, lakini la mwisho mtu angependa kujua kama kuna mizozo, wanawake wanapigwa, wanafanywa nini, kina athiri vipi? How does it affect? Kina affect namna gani maendeleo ya jamii? Kwa
Na kitu ambao nawacha tumekuja hapa, tunakosa maendeleo kwa nchi yetu juu ya vita. Na sasa vita kikuwa kunyumba, unaona kwamba bibi nakimbilia mpangilio mwenye alikuwa mlipangilia pamoja atasimama hapo, tavunjika.
mama, naomba ujitambulishe, unaitwa nani?
Jina yangu Alo Nora. Mimi ndio mkimbizi, mimi ndio mkubwa wa mama kwa Kyangwali Refugee Settlement. Shida huko nasumbua wa mama kwa Kyangwali, SGBV, violence, economic violence. Sababu wa bwana na mama anafanya kazi fasi moja. Wakati anatosa vitu kwa samba, bwana anasema yeye ndio possibility. Bibi hapana pata kitu, family hapana pata kitu.
Unafikiri nini kinaweza kufanywa?
Mfundisho tu.
Si wanafundisha
Anafundisha lakini bado ishi.
bado tosha.
Bado tosa.
Shida inatokea sababu wanawake wanasikilizwa sana kuliko wanaume. Wanaume wanapitia challenge mingi ndani ya manyumba, lakini wakati wanabeba malalamiko hawatasikilizwa. Na kuna zingine muda wanaume wanapitia challenge wanashindwa kubeba malalamiko, lakini mwanamke akafika na malalamiko yake anasikilizwa kwa mara moja, na hiyo ni kitu ambacho kinatuma challenge hizo za ukatili unakuwa sana. Na kitu cha pili kingine kenye kinaleta ukatili zaidi zaidi ni usawa wa kijinsia. Huko mahali tulitoka mwanaume alikuwa ni mwanaume na mwanamke alikuwa ni mwanamke, lakini wakati tunafika kwa nchi ya Uganda wanasema mwanaume na mwanamke wote wanakuwa sawa sawa. Sasa hiyo wanaume wengi kuelewa hiyo imekuwa vigumu na inaleta shida za mingi ama inaleta challenge za mingi ndani ya familia zetu. Na jambo lingine linatokea kupitia pesa kidogo ambayo tunapokea kupitia mpokero. Wakati tunapokea hizo pesa kidogo, baba na mama wanashindwa kuikaa chini, na hiyo inatokea pale mmoja anatumia hizo pesa vibaya sababu hakuikaa chini waweze kuelewana, na inaleta shida za ukatili ndani ya familia zetu.
Umesema naitwa nani?
Mimi naitwa Ibrahim Balume.
Ofisi ya Waziri Mkuu OPM nchini Uganda inahusika na masuala ya wakimbizi. Simon Sergo ni naibu kamandanti kwenye makazi ya wakimbizi ya Kyangwali.
Violence against women is still a challenge.
Ukatili dhidi ya wanawake bado ni changamoto na dhahiri katika jamii.
It's evident.
Hata hivyo, kuna mashirika ya kiraia yanayotusaidia kukabiliana na changamoto hiyo.
However, we have NGOs that are helping us to scale it down. Try to make mediation.
Huwa wanaipatanisha pande zinazozozana na hatimaye mafanikio yamekuwepo.
Mediations are going on and results are there, but a few cases that they cannot are always transferred to OPM.
Kwa kesi chache ambazo zinawashinda kushughulikia, wanatuletea.
Hafutilii mbali uhitaji wa misaada zaidi ili kuimarisha juhudi za uhamasishaji.
For example, in a financial year, I'm mandated 7 meetings where we always, and when we are engaging the communities, we also tackle those many gender-related issues, and they all openly come out, but they may not be enough.
Kwa mfano, katika mwaka mzima wa kifedha ninatarajiwa kuwa na mikutano 7. Katika mikutano hiyo huwa tunazungumzia masuala ya kijinsia ambapo watu hujitokeza na kufunguka, lakini idadi hiyo ya mikutano huenda haitoshi.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limekuwa likihaa kuwa litaendelea kushirikiana na wadau wote kukabiliana na ukatili wa kijinsia.
Asante sana John Kibego kwa mada hii kwa kina. Na sasa ni kujifunza lugha ya Kiswahili, na hii leo mchambuzi wetu ni mlumbi wa Kiswahili Joram Nkumbi kutoka Tanzania, anafafanua maana ya maneno mbuku na msununu.
Kuna mtu anaitwa mbuku. Mbuku ni mtu ambaye kwa kweli si mtu mzuri kupokea wageni. Nasikia huyo ni mtu mbuku, maana kwamba ni mtu ambaye roho yake ya korosho imejikunja namna vile, si mtu mzuri kuwapa watu mlahaka. Mlahaka ni mapokezi mema. Nasema nilikwenda kwa mwa fulani hakunijali, na yule utasikia huyo ni mbuku. Aha. La pia lakini kuna mtu mwingine anaitwa msununu. Msununu ni mtu ambaye hana furaha wakati wote, yeye amekaa kununa nuna, hana zuri, mambo yote kwake yanamchukiza, huyo anaitwa ni msununu.
Shukran sana Mlumbi Joram Nkumbi kwa ufafanuzi huo. Basi nami nakunja jamvi, lakini tukutane tena Jumanne ijayo kwa jarida lingine la video, na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku. Kwa hiyo kesho Ijumaa utapata habari za Umoja Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa X HabarizaUN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya HabarizaUN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwa heri kutoka NewYork, Marekani.